Dada wa kazi kutoka nchini Kenya ambaye amekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii, Roseline Atieno almaarufu kama Rozzie, amefunguka kuhusu video inayosambaa ya kipindi cha kihisia wakati akiagana na familia ambayo amekuwa akiifanyia kazi nchini Lebanon. Katika siku kadhaa zilizopita, video inayoonyesha nyakati zenye hisia kali wakati Rosie na mabosi aliokuwa akiwafanyia kazi na watoto wao wanne wakiagana imekuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii, huku wengi wakionekana kuguswa sana na upendo ulioonyeshwa. Katika mahojiano, Rosie anaeleza zaidi kuhusu upendo mwingi kati yake na watoto aliokuwa akiwatunza. Nikinukuu kile alichokisema Rosie ni kuwa, nadhani ni upendo wa mama tu ambao nimekuwa nikiwapa kwa sababu pia nina watoto. Nilikuwa nikiwachukulia kama watoto wangu. Wakati huo huo, Rosie anayetoka katika kaunti ya Siaya anakanusha madai kwamba watoto waliokuwa akiwatunza walikuwa karibu sana naye, kwani mwajiri wake alikuwa amewatelekeza. Rosie anasema alifahamu kuhusu video yake inayovuma kutoka kwa rafiki yake anayeishi Lebanon baada ya kuwa tayari imekuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii. Akizungumzia kazi yake nchini Lebanon, alifichua kwamba aliondoka nchini Kenya kuelekea nchi hiyo ya Mashariki ya Kati mnamo mwaka 2021 ili kutafuta pesa za kumsaidia kuwatunza watoto wake wawili. Anafichua kuwa amerejea Kenya kwa likizo kisha anapanga kurejea tena Lebanoni. Mama huyo wa watoto wawili anasema anafurahi kuona wasaidizi wa nyumbani wengine wa nchini Kenya wakishughulikiwa vyema baada ya video yake kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Naitwa Nambawala kwa update zaidi. Nikusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.